Willson Oruma, mchezo wa Singida Big Stars dhidi ya Future umeshatamatika. Tuone mchezo wenyewe ulikuwaje na Singida alifanikiwa wapi? Kwanza tuanzie hapa, mzee wangu, uko poa?
Bwana niko poa, vipi?
Mambo yanaenda?
Swali?
Tunamshukuru Mungu.
Kama kawaida.
Singida ameshinda mchezo wenyewe. Willson Oruma, ulivyouona Singida alifanikiwa eneo gani?
Nafikiri mabadiliko ya kipindi cha pili ambayo mwalimu aliyafanya. Katikati aliingia Morris Chukwu. Nafikiri kuna kitu kikubwa sana ambacho alikiongeza. Alitoka Aziz. The fact kwamba ana uwezo mkubwa wa kutembea na mpira eneo kubwa la uwanja, nafikiri ni kitu kubwa sana ambacho amekwenda kukiongeza. Yes, lakini pia nafikiri Gadiel Michael amefanya kazi nzuri sana. Kama ukichagua nyota bora wa mchezo huu, nafikiri pia huwezi kuacha kummention Gadiel Michael. Unampongeza hasa kwa kazi kubwa sana ambayo ameifanya. Pia ukizingatia kwamba sio eneo ambalo Gadiel mara nyingi amekuwa akicheza. Tumekuwa tukimzoea akicheza kama left back, lakini nafikiri mwalimu leo amempa taski yeye kuwa ni mlinzi kwa asilimia 100. Maanake ni kwamba wakati timu inazuia alikuwa anaongezeka eneo la nyuma, so alikuwa anaimarisha ulinzi wa Singida, na mwisho wa siku wamepata goli ambalo ni muhimu sana. Mshambuliaji mpya Elvis Rupia, fantastic finishing, amemaliza vizuri sana, bao muhimu sana kwa Singida. Waangalie mechi inafuata Cairo.
Tumemzungumza Elvis Rupia hapa. Performance yake umeiona vipi? Vipi anaenda kutibu ile shida ya eneo la ushambuliaji kwenye kikosi cha Singida?
Ni mechi ya kwanza, ni mechi ya kwanza. Ukiangalia mwalimu bado alikuwa na experiment vitu vingi. Midfield ambayo ameanza nayo leo kwa maana ya Chuku, amni, kwa maana ya Gadiel, Azizi Andabwile pamoja na mbele alianza Bruno kwenye hao viungo watatu. Kuna vitu ambavyo bado mwalimu anaviangalia, lakini kwa maana yeye kufunga bao lake la kwanza hii leo as a striker kwenye timu mpya always na boost confidence kwa ajili ya mchezaji. So let's see uko mbele itakuwa namna gani.
Vipi sasa, wameshamaliza mchezo hapa nyumbani, mchezo unaofuata ni marudiano kule Misri, na ndipo tunapojiuliza kwa ushindi huo goli moja, kweli Singida anafuzu makundi?
Itakuwa tough. Itakuwa tough, itakuwa tough. Future wako nyumbani na kama unavyojua malengo yao yameshavuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Msimu uliopita walishia hatua ya makundi, so obvious season hii watatamani kwenda beyond hatua ya makundi, sio? So itakuwa mechi ngumu sana kwa Singida. Nafikiri tutavuka daraja kama tukifika,
lakini ni ngumu.
Yes, ni ngumu, ni ngumu. Na kwenye football ndio iko hivyo. Unajua hakuna neno haiwezekani. Kuna ugumu tu, so mechi itakuwa ni ngumu. Na nafikiri Singida wenyewe wanajua kwamba mechi itakuwa ni ngumu sana, lakini I believe watakuwa wamejiandaa. Kabla hiyo mechi nafikiri Alhamis watakuwa na mechi hapa na Azam FC, then baada ya hapo wataenda Cairo. Ni mechi ngumu, wanapaswa kujiandaa vizuri.
Mechi ya kwanza ya mwalimu Ernest, umemwonaje?
Bado tunapaswa kumuona zaidi kile ambacho anataka kujaribu kufanya. Uweza kuona tu mechi ya kwanza amejaribu kubadilisha vitu, amemtoa Gadiel kushoto, amemuongeza katikati ya kiwanja. Huwezi kujua huko mbeleni kuna kitu kingine kipya cha aina gani ambacho atakiintroduce kwenye kikosi. So tuendelee kuona.
Wengine wamecheza jana kwenye klabu bingwa, nao ramani yao kubwa ni kufuzu makundi. Comment yako kwa Simba na Yanga ambao Simba alipata sare na Young Africans alipata ushindi wa goli 2-0. Unawaona wote wawili kwenye makundi?
Yeah, of course. Naona wote wawili kwenye makundi, na kusema hivyo manake ni wakati mzuri sana kwa mpira wa Tanzania. Yaani mechi za kwanza zimeshapita and tuna uhakika kwamba Young Africans anakwenda group stage, tuna uhakika kwamba Simba anakwenda group stage. So unaelewa? So ni wakati mzuri sana. Umeona Yanga walivyocheza ugenini, dominant performance. Nafikiri Young Africans wanapaswa ku aim zaidi ya kufika group stage, kwa sababu lengo lao ni hilo.
Kwamba wataka wavuke, wafike group stage, stage ambayo hawajafika for more than 25 years, umeelewa? Lakini kwa namna timu yao ninavyoona inacheza, the guys kina Pacome, Azizi, umeelewa? Nafikiri wanapaswa ku aim zaidi ya group stage.
Mara kadhaa hapa Tanzania tumemzoea Simba akiwa dominant mpaka huko Afrika. Tutegemee kumuona Yanga anaingia kwenye hiyo ramani, anaanza kuogopeka kwenye huko Afrika.
Yes, Yanga wamejifunza na unaweza kusema wamekuwa mwanafunzi mzuri. Season iliyopita aim ilikuwa ni group stage, wamekwenda all the way mpaka finali. Kanuni ndio imewanyima kombe, sio? So wamekuwa ni wanafunzi wazuri na kwa namna timu yao ambavyo wanaisajili, angalia maingizo ya season hii, watu kama kina Maxi wameingia moja kwa moja, quality kubwa sana ambayo wanaionyesha. So Yanga wamekuwa kifaulu pia kwenye dirisha la usajili tofauti na miaka mingi ya huko nyuma. Umeona, so nafikiri ndo huko wanakoelekea.
Ni kama Simba hawajaamini matokeo ya Power Dynamos, waliamini wanaenda Zambia wanaenda kupata ushindi. Matokeo ya sare kwao nadhani yalikuwa yanatosha.
No, kwa sababu hajafungwa. Unajua no, football sometimes ndio ilivyo. Na tunasema if you don't win don't lose. Sio? Kama ushindi mechi basi usipoteze mechi. Katika nyakati ambazo Simba hawakuwa na nyakati nzuri sana hasa kwenye box lao la kujilinda na kwenye box lao la kushambulia. Kwenye box la kujilinda wamefanya mistake nyingi sana za kiulinzi, goalkeeper kafanya mistake, lakini kwenye box la kushambulia strikers hawakuwa makini, hawakuwa clinical enough. Kina Baleka wamekosa nafasi nyingi sana, lakini I believe wana quality, they have to learn. Huko mbele wanakoenda nafasi huwezi kupata nafasi zaidi ya tatu, manake ni chache. So kama ni chache, manake you have to be clinical, unapaswa kuzimaliza na kuendelea mbele. So nafikiri bado watakuwa kwenye wakati mzuri tu, watakuwa kwenye wakati mzuri, wataqualify kwa ajili ya robo finali na stage nyingine.
Performance ya goalkeeper Ayubu ambaye jana tumemwona akifanyiwa injection kwenye kikosi, umeiona?
Hakuwa na performance nzuri, na hii wala sio kwa mimi kusema, hata yeye mwenyewe kwa goalkeeper. Unajua ndio football ilivyo, mchezaji uko kiwanjani ukiwa hujacheza vizuri, you know kwa mimi leo sijacheza vizuri. So goalkeeper anajua kwamba hajafanya vizuri. Bao la pili ni alipaswa kuokoa ule mpira, sio? Yeah, so performance haikuwa ni nzuri, lakini I believe watajirekebisha. Aishi pia yupo karibu kwa ajili ya kurejea, so watakuwa poa.
Na performance ya timu kiujumla uliona vipi? Simba.
Haikuwa performance haikuwa nzuri sana na wala haikuwa mbaya sana. Unaelewa? Yes, haikuwa nzuri sana na wala haikuwa mbaya sana. Haikuwa vile ambavyo Simba wangetamani, lakini in the end, unajua mechi hizi hazipo zaidi kwa ajili ya kuvutia, ziko zaidi kwa ajili ya kucheza ili uvuke. So, umeelewa? Na sare ya bao 2-2 bado iko imemweka Simba nafasi nzuri ya kuweza ku qualify akiwa nyumbani.
Shukrani sana.
Karibuni.